Katika uwanja wa ndege wa Dodoma, na pale utapokelewa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na viongozi wa mkoa wa Dodoma na viongozi wa bunge pamoja na kamati nzima ya mazishi ya kitaifa. Baada ya hapo mwili kwenye majira saa 8:30 mpaka saa 8:40 mchana wa leo, mwili utapelekwa viwanja vya bunge ambako huko wabunge watapata fursa ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Mwili unafunikwa pale na bendera ya taifa, na hii inaashiria moja kwa moja kwamba huyu ni kiongozi wa taifa. Basi baada ya kufikishwa katika viwanja vya bunge kule Dodoma mchana huu wa leo, pia kutakuwa na kazi ambapo salamu kutoka katika makundi mbalimbali zitatolewa, ikiwepo salamu kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, lakini pia salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia salamu kutoka kambi rasmi ya upinzani bungeni, lakini pia serikali ama uongozi wa mkoa wa Dodoma ukiongozwa na mkuu wa mkoa Jordan Rugimbana watapata fursa ya kutoa salamu. Ni heshima za mwisho hapo, ni tayari ishara ya kuweza kuchukua mwili kutoka pale ulipokuwa umewekwa, kuweza kuchukuliwa sasa tayari kupelekwa kwenye gari maalumu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kusafirisha mwili huu hadi uwanja wa ndege hapa Dar es Salaam, uwanja wa ndege Terminal 1, tayari kuelekea kule Dodoma. Mwili huu unabebwa na maafisa wa ngazi za juu katika jeshi, na mbele imetangulia ni msalaba wake ikionyesha apumzike kwa amani. Samuel Sitta, yeye alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 12 1942 na alifariki tarehe 7 mwezi wa 11 2016 akiwa na umri wa miaka 74. Na tayari mwili unanyanyuliwa pale ulipokuwa umewekwa, tayari kuelekea kwenye gari maalumu ambalo limeandaliwa kuchukua mwili huu kutoka hapa katika viwanja vya Karimjee hadi katika uwanja wa ndege Terminal 2 kwa safari ya kuelekea Dodoma. Hii ni safari ya mwisho kwa Samuel Sitta. Shughuli inakwenda hapa kijeshi. Ni huzuni, lakini huzuni ambayo inaenda katika mpangilio, ratiba ambayo imepangwa na imetekelezwa vizuri, na bila shaka hii pia ni katika kuenzi falsafa ile ile ya speed and standard, kasi na viwango, ambapo muda umezingatiwa hapa katika viwanja vya Karimjee. Ni safari hiyo ya mwisho, kazi yake ameimaliza. Na hapa Karimjee ndio masuala ya siasa alianzia hapa kabla ya bunge kwenda kule Dodoma. Bunge lilikuwa likifanyika hapa katika ukumbi huu wa Karimjee, na hapa pia ndipo anapokamilisha safari yake tayari kuelekea kule Dodoma. Na hilo ndio gari maalumu ambalo litabeba mwili wa mpendwa wetu Samuel Sitta kutoka hapa kuelekea uwanja wa ndege kabla ya kusafirishwa kuelekea Dodoma. Mtazamaji wa TBC 1 ambao umekuwa ukifuatilia matangazo haya, nikukumbushe tu kwamba hii ilikuwa ni matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa katika viwanja vya Karimjee, ambapo viongozi mbalimbali wakiongozwa Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli walikuwa wakitoa salamu, wakitoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa Samuel Sitta ambaye amelala usingizi wa mauti katika dunia hii baada ya kumaliza kazi yake katika umri huo wa miaka 74 ambayo alijaliwa na Mwenyezi Mungu. Na katika kukuletea matangazo haya kutoka hapa, natumaini wewe mtazamaji umeweza kushiriki pia katika kusema kwa heri ama buriani mpendwa wetu Samuel Sitta. Kazi yako umeifanya vizuri, na nikinukuu maneno ya viongozi wanasema tuko kwa mjomba, na daima kwa mjomba huwezi kupata urithi, unatakiwa ujitengenezee makao yako kwa baba yako. Tumejifunza mengi kutoka kwako Samuel Sitta. Tufanye kazi tukisimamia ukweli, tukisimamia kile ambacho tunakiamini. Bila shaka Watanzania wataendelea kukuenzi kwa yale yote ambayo mema mengi umeyafanya katika maisha yako ya miaka 74 uliojaliwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani. Ndio hivyo, shughuli za hapa zinakamilika na zinakamilika kwa mwili kuondoka katika viwanja hivi vya Karimjee tayari kuelekea katika uwanja wa ndege Terminal 1 hapa Dar es Salaam, tayari kabisa kwa safari ya kuelekea kule Dodoma, ambapo huko nako wakazi wa mkoa wa Dodoma hususan wabunge, lakini walioko katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Dodoma, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watapata fursa ya kipekee kuaga mwili wa marehemu Samuel Sitta. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa TBC1 kwamba utakapofika kule Dodoma, pamoja na mambo mengine, mwili huu utaingizwa ndani ya ukumbi wa Bunge. Hii itakuwa ni historia ya kipekee. Mwili utaingizwa katika ndani ya ukumbi wa Bunge, na hapo wabunge wataweza kutoa heshima zao za mwisho. Hili ni gari la jeshi maalumu kabisa kwa ajili ya kubeba miili, na ndilo linatumika kuchukua mwili wa mpendwa Samuel Sitta tayari kuelekea katika uwanja wa ndege, ambapo kule utaondoka kuelekea Dodoma kabla ya kupelekwa Tabora baadaye jioni, ambapo mazishi yanatarajiwa kufanyika kesho kule Urambo, Tabora, ambako ndiko alipozaliwa Samuel Sitta na ndiko makazi yake yalikuwa kule. Na mazishi hayo basi yanatarajiwa kufanyika hiyo kesho Jumamosi, ikiwa ni katika kukamilisha safari ya mwisho ya Samuel Sitta katika maisha yake ya miaka 74 ambayo alijaliwa na Mwenyezi Mungu katika kukaa hapa duniani. Bado gari halijatoka, bila shaka nasubiri masuala ya taratibu, manake hapa mambo yanaenda na taratibu, yanaenda katika ile spidi inayotakikana. Na mara tu baada ya mwili kuondoka hapa, basi nasi tutakuwa tumefika mwisho wa matangazo. Na hiyo ndio gari inaanza kutoka taratibu, inaondoka katika viwanja hivi vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam. Gari hilo lililobeba mwili wa Samuel Sitta likiwa linatoka hapa katika viwanja vya Karimjee tayari kuelekea uwanja wa ndege Terminal 1, ambapo hapo utaweza kuingizwa kwenye ndege na kuelekea Dodoma. Hii ilikuwa ni fursa kwa viongozi mbalimbali wa kitaifa kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa wao Samuel Sitta. Basi hadi kufikia hapo, kutoka hapa katika viwanja vya Karimjee, kwa niaba ya crew nzima, ambapo mtangazaji mwenzangu alikuwa ni Rashid Salim, jina langu naitwa Ana Kwambaza, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata hapa TBC1.